Okay, mimi ni yule yule Mr. Mapesa ambaye nimezoea kukupa habari, nimezoea kukuelekeza namna gani mafanikio yanatengenezwa. Hivi unatambua kuwa mafanikio ya hajaanza leo kuyatafuta? Wazee wetu, mababu zetu, kuna siri ambayo hawakuitamka namna gani wao walifanikiwa. Umekuta magorofa yapo, magari yapo, na hata kama sio ndugu yako, lakini magorofa si unayaona, majumba makubwa unayaona ya wazee wa zamani unaona, naye ni babu yako, japokuwa hata sio damu moja. Kuna siri ambayo wameificha. Unajua, unataka kujua ni siri gani? Siri ya kwanza, walifanya maamuzi sawa, maamuzi, walifanya maamuzi magumu. Siri ya pili, hawakuamini katika dini ili waweze kufanikiwa. Dini waliweka kando, wakatafuta mafanikio. Na siri ya tatu, hawakupokea ushauri wa watu tofauti tofauti, bali walipokea maamuzi kutoka moyoni. Maamuzi kutoka moyoni ndiyo sahihi. Unachokiwaza wewe sasa hivi ndiyo sahihi, fanya, utaniambia utafanikiwa. Mawazo yako, shida yako, mawazo yako unaenda kumpelekea mtu mwingine, bwana, na wazo hili na hili na hili na hili na hili. Huenda hiyo ndio ilikuwa nyota yako, hapo naipeleka kwa mtu mwingine ili aweze kufanikiwa. Nyota ya mafanikio inakuja kwa njia ya minong'ono, na ndio maana kuna creation and the make. Create ni ideas, stories. Make ni vitendo vya kufanya moja kwa moja. That's why Margot creators and ourselves we made, for example, we can make a car, we can make a house, we can, and everything we can make apart from human being, apart from living things, we cannot make it. Utofauti, hatuwezi kutengeneza viumbe hai kama vile wanyama na binadamu, hatuwezi kutengeneza, lakini vitu vingine tunatengeneza, majumba, magari na nini, na tumeleta na utandawazi, tumetengeneza, lakini hatuku create, tumemake. Lakini na kumake tulianzia ku create, ndio hizo idea. Hilo ndio wazo langu. Ukitaka kufanikiwa, mawazo ya kichwani mwako pelekee, inatosha.